Hofu imetanda katika taifa la Sudan ya Khartoum, ikiwa ni katika kile kinachoaminika kupinduliwa kwa serikali ya mpito ya taifa hilo iliyoshika madaraka baada ya kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Omar al-Bashir. Habari zinasema hii leo siku ya Jumatatu majira ya alfajiri, wanajeshi ambao bado hawajajulikana wamewakamata mawaziri wanne wa serikali hiyo, huku kukiwa na taarifa kuwa huenda waziri mkuu wa mpito wa taifa hilo Abdallah Hamdok naye amewekwa kizuizini na wanajeshi hao nyumbani kwake. Kituo cha televisheni cha taifa hilo cha Al-Hadath kimewataja mawaziri waliokamatwa kuwa ni pamoja na waziri wa ulinzi na mawasiliano. Hii inakuja kufuatia nchi hiyo kuendelea kushuhudiwa maandamano kati ya wanaoiunga mkono serikali ya mpito chini ya waziri huyo Hamdok na wale wanaotaka jeshi la nchi hiyo kuchukua uongozi wa taifa hilo. Serikali ya mpito inayoundwa kati ya raia pamoja na baraza la kijeshi iliundwa mwaka 2019 baada ya kuangushwa kwa utawala wa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir kufuatia maandamano ya wananchi, na ilipaswa kuongoza mpaka mwaka 2023 na kupisha uchaguzi mkuu. Muungano wa wataalamu katika taifa hilo umewataka raia kuingia barabarani ili kufanya maandamano kwa lengo la kuzuia mapinduzi hayo ya kijeshi. Kundi la watu wanaounga mkono demokrasia pia wametoa wito wa wafuasi wao wanaounga mkono demokrasia kutokubali mapinduzi yoyote ya kijeshi. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na ripoti kuhusu kuzimwa kwa huduma ya mitandao katika taifa hilo. Mashuhuda wanasema kuwa mitandao haipatikani katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum, wakati kukiwa na picha za watu wenye hasira zikisambaa katika mitandao wakionekana kuchoma matairi mitaani. Wanajeshi wamepelekwa mitaani katika jiji la Khartoum likizuia watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mmoja mashuhuda ametoa taarifa kwa shirika la habari la Reuters. Uwanja wa ndege wa Khartoum sasa umefungwa huku safari za ndege za kimataifa zikiahirishwa. Mimi ni Harith Jaha.